Mungu ametenda sana. Paulo aliposimama kwenye haki, walipomkazia macho wakamwambia ya kwamba kweli huyu ndani yake kuna roho inatenda kazi. Waliposema ukweli, wakakokotwa, wakapelekwa sokoni, wakavuliwa na nguo, wakadhalilishwa. Kuvuliwa nguo ni ishara ya kudharauliwa, ni ishara ya aibu. Wakavuliwa nguo, hawakuishia kwenye kuvuliwa nguo, wakapelekwa kwenye gereza, wakafungwa. Lakini yuko malaika anachunguza hiyo deni ambalo linakutesa. Saa nyingine ukitaka kuomba unashindwa. Leo Mungu ananiambia in the name of Jesus. Una neema ya kuomba sana, una neema. Baba msaidie, una neema kubwa, na neema kubwa ya kuongea na Mungu, una neema kubwa. Baba angalia, ana neema kubwa, neema kubwa, ana neema kubwa, lakini hili deni limekuwa likikata mafuta. Saa nyingine akitaka kuomba akiwaza, anakata tamaa. Mungu amenionyesha kitambaa, naona kuna mtu ana kitambaa anafuta machozi. In the name of Jesus. Ulimwambia yule mwanamke, una nini mkononi? Akasema nina kichupa kidogo cha mafuta. Akamwambia kanifungie, nataka vyombo vingi. Ninaona vyombo vingi vikitakiwa. Ninaona vyombo vingi. Vyombo vingi wala sio vichache. Vyombo vingi sio vichache. Mungu akakuondolee deni. Mungu akakufanyia aibu. Mungu akakuondolee mzigo. Ulikuwa utasa ndani yako. Mungu akaondoa mzigo. Niliona neema ya Mungu na Baba. Karabasaya. Kuna vita inayofuatilia uzao wako wa kwanza, imejificha kwa siri sana. Kuna saa nyingine unasikia kizunguzungu, na saa nyingine unasikia kizunguzungu ni kama damu inaisha. Kuna wakati unasikia kizunguzungu, nasikia hiyo vitu, kusikia kizunguzungu. Kuna kizunguzungu unaweza ukaanguka hata njiani. Ni nini? Wanavuta nafsi yako, wanatesa nafsi yako. Wakati nakuombea wewe, namuona mtoto wako wa kwanza, kuna vita inamfuatilia, na ni vita ya siri sana, inaonekana kama ni njema, lakini sio njema. Kamata kwenye moyo, peleka mawazo yako kwa mtoto wako. Baba msaidie. Vita anayopitia huyu mama sio ya kwake, ni ya mzaliwa wake wa kwanza, ni ya mzaliwa wa kwanza. Ndio, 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 ndio. Mungu anakuelekeza, Mungu anakufunulia, anakufunulia. Hata ulipokuwa na mimba, kuna mapito ulikuwa unayapitia, kuna mapito ulikuwa unapitia. Hata ulipomzaa kuna vita ulikutana nayo, na sio vita vya kawaida, viko katika ulimwengu wa roho. Kuna mama, yule mama aliyebeba mtoto na kuomba, njoo, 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 ndio, ndio, malaika msaidie, malaika msaidie, malaika msaidie. Naona. Kuna mauti inazunguka, naona mauti inazunguka, ni kama kuna mauti inakuhusu ambayo sio ya kwako. Fumba macho. Baba msaidie mama huyu, Baba msaidie mama huyu. Moyo wake unatamani kuumiza moyo wake, moyo wake unatamani kuumiza, lakini amekuwa akikufuatilia sana na kupenda. Hata anapokaa kwenye maombi.
Kuna wakati anasema sasa hivi vita mpaka lini? Ni mauti iliyokuja kwa mawazo, ni mauti iliyokuja kwa mawazo. Baba, tazama, ninapoona hilo wingu la mauti juu yake, na umenituma kama mtumishi wako nimkomboe kumtoa kwenye mauti inayomzunguka, mauti ya kifamilia, mauti ambayo adui ameiseti. Ndio, kuna ishara utazisikia kwenye miguu. Biblia inasema mauti imechungulia madirishani, na mimi Mungu amenituma kila mauti ambayo imekusudia kwa siri sana. Baba, jinsi alivyofumba macho, mtu alivyofumba macho, fungue macho aone, fungue macho aone udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ataona hapo, ataona hapo. Isaya 7:7 anasema hiyo neema haitasimama wala haitakuwa. Chochote walichokiachilia kwenye anga katika ulimwengu wa roho, wakaweka